Ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 7, katika viwanja vya Fountain Gate Arena wamekutana kwa ajili ya maonyesho ya kuonyesha utamaduni wa makabila mbalimbali Tanzania. Kama tunavyojua Tanzania tuna makabila mengi sana, ambapo leo sasa wanafunzi wa shule hizi wamekutana katika viwanja vya Fountain Gate kwa ajili ya maonyesho hayo. Pia kama unavyoona pembeni yangu, mkono wangu wa kulia na mkono wangu wa kushoto kuna wazazi na walezi wa watoto hawa ambao tutaenda kuuliza maswali mawili matatu kwa kila mzazi na kwa kila mlezi. Atatueleza kwa nini ameuiwa kuja hapa. Jina langu naitwa Peter Chazi. Usisahau kusubscribe na kucomment katika channel yetu.
Kwa majina naitwa Diana Shega.
Wageni.
Karibuni wote katika tamasha la utamaduni.
Sio wote, wazazi wageni kutoka Kisasa.
Wazazi wageni kutoka Kisasa, kutoka sehemu zote. Karibuni sana.
Umewaandalia nini kama mzazi mwenyeji kwenye shughuli?
Ugali na mlenda.
Ugali na mlenda.
Aha.
Mgogo wewe.
Aha.
Ah, kweli. Sasa tumekutana na kaka, bwana unaitwa nani?
Andrew Shirima,
Ni mlezi mzazi
mzazi wa Joan Shirima,
ambaye anasoma shule zipi kati ya hizi tatu za daycare?
anasoma pre-unit.
Okay, labda kitu gani ambacho unakitarajia leo cha tofauti kabisa ambacho hujawahi kukiona sehemu yoyote?
Kitu mnachokifanya ni kizuri na mnaleta watoto na wazazi pamoja. Utamaduni sio ni swala, yani ni swala ambalo ni ndo linalotukuza sisi, sio?
Yeah.
Kwa hiyo tunategemea pia kuona utamaduni na kujifunza na watoto wajifunze utamaduni za watu wengine. Mimi nasubiria kwenye swala la chakula tu, nione vyakula vinakuwaje kwenye upande wa kabila lingine.
Sahihi. Hapo kwenye chakula tuko pamoja hapo. Twende tu sambamba, tunasubiria wakati wa nini?
Wa chakula. Tunasubiria wakati wa chakula tu.
Unaitwa nani?
Mariamu Hatibu.
Mariamu.
Hatibu.
Shindano hili kwako wewe lina maana gani? Tamasha hili?
Linanihamasisha maana enzi za zamani kwa sababu sikuwepo, kwa hiyo najifunza vitu vingi na makabila yake.
Zamani kweli haukuwepo.
Sikuwepo enzi za mababu, mimi nilikuwepo.
Mbona mimi nilikuwepo?
Mimi sijakuwepo.
Inasemekana mimi nilikuwepo, nilikuwa mbinguni. Basi umetuandalia nini leo?
Hapa nimewaandalia samaki wa mchemsho na ugali wa muhogo.
Bila shaka nitakuwa kwanza kuonja.
Unakaribishwa.
Amina, nimekaribishwa. Kabila la wapi? Mbona kama kabila langu hilo?
Hii kabila la Wachaga na Wapare huwa tuna share.
Aha, kumbe Wachaga na wakafikiri kabila langu. Kabila langu hatulagi ndizi nyama, samahani.
We kabila gani?
Mimi Muha.
Okay. Nyie mnakula migebuka.
Na ugali wa muhogo.
Sasa.
Labda tamasha hili lina maana gani kwako?
Okay, tamasha hili maana yake ni mambo ya asili. Kwa hiyo kila mtu anaonyesha uhalisia wake.
Kwa hapa tunaamini kabisa chakula tutakachokila leo ni kina ladha ile ambayo huko Uchagani wakipika na wapale ni ladha ni ile ile.
Ile ile kwa sababu ni michemsho kama zamani walivyokuwa wanapika.
Kwanza nawakaribisha sana wazazi na watu wote waliofika mahali hapa. Nawaambia kwamba hawatachoka kabisa, yani watafurahia na watamani kuendelea kubaki hapa. Tumeandalia mambo mazuri ambapo leo ni siku ya utamaduni ambayo tumeiandaa Fountain Daycare, yani branch zote za Fountain. Kwa hiyo nawakaribisha sana, tumeandalia kwamba kutakuwa na makabila mbalimbali hapa kama Wakuria, Wasukuma, ambapo kila watu wanaonyesha kila mkabila na jinsi wanavyovaa, jinsi vyakula vinavyoandaliwa. Kwa hiyo pia kutakuwa na vitu tunauza hapa, vikapu, yani kiujumla vitu vya asili. Nawakaribisha sana, naamini watafurahi kabisa.
Na mtazamaji wa FGA TV, umetoka kuwatazama wazazi walezi waliojitokeza kuja katika tamasha hili la culture ya utamaduni ambalo limeandaliwa na shule za Fountain Gate Daycare hapa hapa Dodoma. Jina langu naitwa Peter Chazi.